Tena rafiki zangu katika Kristo Yesu, mabibi na mabwana, mimi tayari niko vizuri kwa ajili ya siku ya leo, siku njema ambayo Bwana ameifanya iitwe siku, nasi tuweze kuiona na kuishangilia. Ni siku nzuri, siku ambayo Mungu anaenda kukupa tena kitu cha kipekee kabisa ambacho kitafanya moyo wako uburudike, ufurahi, ujisikie vizuri hivyo. Kwa hiyo nitakwenda kuomba pamoja na wewe, halafu kisha nitasoma neno la Mungu na nitakwambia kile ambacho Roho wa Mungu anakiweka ndani yako, anataka akiweke ndani yako. Tuombe. Ninakushukuru sana Baba wa mbinguni kwa ajili ya siku ya leo tena. Asante kwa kuwa umetuamsha vizuri na tuko vizuri, tuko katika shughuli mbalimbali. Mkono wako wenye nguvu kaendelee kutushika, usituache, usitupungukie Bwana. Neema yako na ikawe juu yetu tena katika jina la Yesu. Na waweka wasikilizaji wangu wote katika nchi hii ya Tanzania, tukianzia na mkoa wa Dar es Salaam, lakini mikoa yote ya Tanzania, Malawi, Zambia, Uganda, Kenya, Ethiopia, Ghana, Zimbabwe, Botswana, South Africa, katika jina la Yesu Kristo na ulimwengu mzima, ninawaweka katika mikono ya Mungu wakati huu mnapoenda kusikiliza neno la Mungu. Neema ya Mungu ikawe juu yenu sasa na hata milele katika Kristo Yesu. Nafunga kazi za shetani na mambo yake yote, nazuia kila upinzani wa shetani kwa jina la Yesu. Roho ya ulegevu, roho ya kutosikiliza neno la Mungu kwa makini, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nafunga na kunyamazisha kimya kila ufalme wa giza. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi yako sasa, sema nami katika Kristo Yesu. Amen. Sema amina kubwa. Haleluya. Basi siku ya leo tumepewa neno katika kitabu cha Isaya, nabii Isaya, mlango ule wa kwanza mstari ule wa 18. Mungu anatuambia, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Haya njoni na tusemezane. Haya, juu ya neno hili unaweza ukafikiria nini? Hapa kuna mwito mkuu tunaitwa, mwito mkuu ambao tunaitwa kwamba haya njooni, njooni tusemezane, njooni tusemezane. Kumbe Mungu anapenda wakati mwingine tukae tu tusemezane naye. Wewe unataka kumwambia nini leo Bwana Yesu? Unataka kumwambia nini? Anataka wewe useme kitu. Mungu mwenyewe kwenye uumbaji, ile Genesis chapter 1 verse 1 pale akasema Mungu akaona utupu, akaona ukiwa, akaona giza, lakini alipoanza kutamka vitu vilianza kuachilia. Aliposema na iwe nuru, ikawa nuru, na ikawa siku njema kwake. Wewe unataka kumwambia nini Mungu? Kwa sababu mauti, uzima viko ndani ya kinywa chako. Kile utakachokisema ndicho Mungu atakachokifanya. Unataka nini leo? Unataka kumwambia nini Mungu juu ya maisha yako, mahangaiko yako, shida zako, magonjwa, tabu, dhiki, maonjo, vifo, ajali za barabarani? Unataka kumwambia nini Mungu mwaka huu 2019? Unataka kumwambia nini Mungu? Tumeshaimaliza, kumbuka, miezi 6. Haya, unataka kumwambia nini Mungu kwa miezi hii inayokuja kwako? Unataka kusemaje? Unatamani upate kazi nzuri? Unatamani uwe mhudumu wa Bwana? Unatamani kuoa na kuolewa? Unatamani kitu gani? Moyo wako unatamani nini? Unatamani upone ule ugonjwa unaokutesa?
Katika jina la Yesu Kristo, pokea. Ninapoendelea kusema namna hii, ninaona mtu katika sehemu yake ya siri, choo kikubwa kinapotoka, ninaona kuna nyama inatoka. Hebu pokea huo uzima, pokea huo uzima, pokea huo uzima kwa jina la Yesu. Narejesha kilichopotezwa kwa damu ya msalaba, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninaona, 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 ninaona. Hebu simama, simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, jaribu kutembea, jaribu kutembea, tembea tena, tembea, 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 tembea. Unaona maumivu? Unaona maumivu? Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu mwema. Umemsikizisha neno lako la uzima, nami nalituma neno lako kwa sababu nasema hulituma neno huwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao. Namtoa katika ile shida kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ile nyama haitatoka tena, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Mungu kwako kuanzia sasa na hata milele. Uwe mzima katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Sema amina tena. Alafu nataka ikiwezekana uje hapa nyumbani Ukonga, uje kutoa shuhuda. Na kama wewe unakaa mbali au uko nchi mbalimbali au uko katika mikoa, basi andika huo ushuhuda na sisi tutakuja nitauleta hapa, tutakuja kusoma ule ushuhuda ambao umeuandika juu ya lile tatizo ambalo nimeliona ndani yako. Pokea furaha katika jina la Yesu. Usilie tena. Mungu amekufuta machozi leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaona tena kuna mtu ameshikiliwa nyuma ya shingo, nyuma ya shingo, nyuma ya shingo. Shingo haiwezi kugeuka vizuri, shingo haimuvu vizuri. Hebu shikilia, shikilia hiyo shingo, naenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu umesema tusemezane leo. Tazama watu hawa unaonionyesha. Ninakusihi kwa ajili ya mtu huyu ambayo shingo yake imeshindwa kugeuka, katika jina la Yesu nalituma neno la uponyaji, nalituma neno la uponyaji likamponye, likamponye mtu huyu akawe mzima kuanzia sasa na hata milele. Nyosha kidole chako Bwana Yesu, gusa, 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 gusa. Uliponya wengi, uliponya viwete, uliponya wengi, uliponya viziwi. Ponya Bwana na huyu, ponya shingo yake kuanzia sasa, uti wa mgongo ukakae sawasawa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu asante. Roho wa Baba asante. Roho wa Mungu asante. Pokea Baba sifa, utukufu na heshima. Pokea jemedari sifa na utukufu, maana peke yako unastahili. Hakuna Mungu kama wewe. Umetenda e Jehova, na waweka wote mikononi mwako, uwalinde na kuwatunza. Mchana wa leo ukawa ni mchana mwema, mwaka huu 2019 wakauone wema wako katika nchi ya walio hai. Neema yako isiondoke kwao katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa uweza, Roho wa Baba, Roho nayetenda, katika jina la Yesu ninakubariki Mungu, nakurudishia sifa, utukufu, heshima, enzi, adhama, maana umetenda, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Sema amina kubwa, sema amina kubwa tena. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Na wewe uliopokea uponyaji, uponyaji huu utunze katika jina la Yesu. Utunze vizuri Kwa sababu ni Roho aliyetenda haya, na utukufu kampe yeye katika jina la Yesu. Shalom, amen.